Mtu mmoja afahamikaye kwa jina la Joakim Kiwale anatuhumiwa kuhusika kumpiga risasi ya kifuani Paulo Dickson Gitawe, ambaye huyu ni mkazi wa Dar es Salaam. Kazi yake ni afisa masoko ambaye anafanya kampuni moja ya vitabu kwa ajili ya kuviuza, lakini hapa Arusha alikuja kwa ajili ya kufanya biashara hiyo. Kwao ni huko Gairo mkoani Morogoro. Inaelezwa kwamba atazikwa siku ya Jumatano. Ameacha mtoto wa miaka 3 pamoja na mke, ambapo huku katika mkoa wa Arusha alikuja kwa ajili ya kutafuta riziki ama kutafutia familia yake, lakini umauti ulimkuta. Haifahamiki mpaka sasa nini ambacho kilipelekea baba huyo mwenye nyumba kunyanyua bastola mpaka kumpiga kijana huyo ambaye yeye alikuwa tu Arusha hapa anatafuta riziki yake ya kila siku. Tumezungumza na mke wa huyu ambaye amehusika kumpiga risasi Paulo, akaeleza kwamba mume wake huyo amekuwa akichomoa bastola yake hiyo na kufyatua risasi, ambapo pia aliwahi kutaka kumjeruhi mwanae kutokana na hiyo hiyo bastola. Lakini mwenyekiti wa kijiji pamoja na balozi wa eneo hilo wameeleza kwamba sio mara ya kwanza kufyatua risasi. Swali letu ni je, walisubiri mpaka yatokee madhara ndio watoe taarifa kwamba huyo mzee Kiwale alikuwa anatumia vibaya silaha yake? Tumezungumza na ndugu wa Paulo, wametueleza namna mipango ilivyo pamoja na wafanyakazi wenzake, wakieleza kwamba kijana Paulo alikuwa ni mtu mwema. Lakini pamoja na hayo, tumezungumza na kijana wa bodaboda ambaye siku hiyo alimbeba Paulo. Alimweleza akamwambia hakuwa anajisikia vizuri kwa usiku ule wa Jumamosi, kwa hiyo aende akalale kwa kijana yule, lakini huenda angefikiri kwamba ndiyo mara ya mwisho anamwaga, ingemsaidia na kifo kingeepukika, lakini binadamu hatukuumbiwa jambo hilo.
Naitwa Shabani Dhikiri Mbwana. Paulo mara ya mwisho tulionana mida kama saa 11. Fika saa 11 ilikuwa siku ya Jumamosi, kulikuwa na mechi ya Simba. Tukaenda maeneo ya Starlight pale kwenye mpira, tukaangalia kipindi cha kwanza kikaisha. Kipindi cha kwanza kilipoisha mimi nikapata abiria nikaondoka. Nilivyoondoka nikamwacha Paulo pale akaendelea kuangalia mpira. Nilivyorudi tukaendelea kuangalia mpira, ikafika majira kama saa 2. Akaniambia kama imeshafika usiku naomba nipeleke nyumbani. Tukafika maeneo ya Triple A, akaniambia, mimi nikapigiwa simu na abiria wangu. Nikamwambia Paulo nimepigiwa simu na abiria wangu. Akaniambia sawa, kama ni abiria mpeleke. Mimi sina haraka, ngoja nibaki hapa niendelee kula matunda, afu mpeleke utarudi utanikuta hapo utaendelea kunipeleka nyumbani. Nikamwambia basi sawa. Mimi nikamchukua abiria wangu nikampeleka, nikarudi nikamchukua Paulo tena tukaelekea nyumbani. Tumefika nyumbani pale majira kama saa 3 hivi. Njiani akawa ananiambiaje, hivi Shabani, leo tunaweza tukaenda kulala kwangu maana leo najisikia upweke sana. Akamwambia hapana, mimi kule nyumbani sijaacha mazingira mazuri. Akaniambia basi hamna shida, wewe nipeleke tu nyumbani, ikifika uniache. Basi nikaweza kufikisha nyumbani pale, nikamwacha. Ikafika majira kama saa 4. Kufika kama saa 4 pale, nikawa nikapigiwa simu na askari mmoja, akaambiwa, akawa anauliza huyu jamaa mnamfahamu? Akamwambia ndio. Anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Paul Ngitawa. Anafanya kazi gani? Akamwambia anafanya market. Kampuni yao iko wapi? Akamwambia kampuni yao iko Dar. Inaitwaje? Akamwambia inaitwa Open Network. Akasema basi amepigwa risasi na baba mwenye nyumba, hata hivi hapa tuko tunampeleka mochwari. Akamwambia basi sawa, ngoja niendelee kujuza na wenzangu wengine. Basi pale kaendelea kufanya taratibu zingine, kaendelea kujuza wenzangu wengine. Sikuweza kuwasiliana na mtu yeyote usiku ule mpaka ilipofika asubuhi, japo kuna namba ilikuwa inanipigia sana mara nyingi, lakini nilishindwa kuelewa kwamba ni nani. Ilipofika asubuhi, rafiki yangu mmoja akanifuata tena, akanifuata mpaka nyumbani, anaitwa Ali. Akaniambia, kaka vipi, una taarifa zote kuhusu Paulo? Nikamwambia ndio. Nimepigia simu na askari, nikamwambia kwamba Paulo amepigwa risasi amepelekwa mochwari. Basi pale akaniambia, wewe jiandae ushuke mpaka kijiweni, ukishafika kijiweni ili twende tuweze kuwasiliana na kina Frenki, ili twende tuweze kwenda Usa tuende kuangalia. Ni kweli pale nikajiandaa nikashuka mpaka kijiweni kwangu pale ninapopaki. Akanichukua pale tukaweka mafuta ya 5,000 pale sheli ya Total Mianzini. Tukaweza kwenda mpaka Usa pale, nikafika tukaonana na Frenki. Baada ya kuonana na Frenki pale tukaonana na yule mpelelezi pale, akatuambia mpaka ndugu yetu huyu hapa ambaye ndio kakake Paulo, mpaka atakapofika maelekezo mengine ataendelea. Ndio leo jana alifika jana usiku. Alifika jana usiku pia hatukuweza kuonana.
Tuweza kuonana asubuhi pale, nikampigia ndugu yangu Frank pale, akanitumia namba zake, akaniambia kaka yake Paulo ameshafika, yuko hapo getini hapo Mount Meru. Kamwambia basi sasa nitumie namba zake, ndio akanitumia namba zake, nikawasiliana naye mpaka pale getini pale Mount Meru. Afika pale nikamchukua, akakutana na ndugu yangu yule pale hivi, sijajua jina lake anaitwa nani. Kamwambia basi kwa shauriana basi kwamba turudi pale Usa ili tukaendelee, sababu ndugu yetu ameshafika, turudi pale Usa tukafanya tuweze kupata utaratibu mwingine. Ndio tukarudi mpaka pale Usa, tukaweza kupata utaratibu mwingine. Kuna fomu hizo hapo, tukaendelea, mpelelezi huyo akatupa maelekezo kama hayo, akatupa fomu hizo, tukaweza kuja kumuona ndugu yetu Paulo. Ndio taratibu hizo nyingine zikaendelea kufuata hadi sasa hivi.
Mmefanikiwa kuona mwili wa Paulo?
Ndio tumefanikiwa kumuona mwili wa Paulo.
Una mazingira gani?
Kwa kweli tulivyo jana, mazingira tulioona jana na leo ilikuwa ni tofauti. Sababu jana bado damu zilikuwa zinavuja puani na mdomoni, bado mazingira yale leo kwa yamewekwa sio mazingira salama sana, alikuwa na mavumbi mengi. Na bado aliweza kukaa na nguo zile alizokuwa amevaa kutoka kazini, kutoka siku ya Jumamosi hadi leo siku ya Jumatatu.
Amepigwa risasi maeneo gani?
Alipigwa risasi maeneo ya kifuani kwenye moyo.
Unasema kuna muda alikuambia kwamba leo twende tukalale kwako.
Ndiyo alisema, na yani leo najisikia upweke, tukala naomba leo twende kwangu.
Unahisi kama alikuwa anakuaga, alikuwa ni kawaida?
Yaani hakuwa na kawaida wala hakuwahi kuniambia kitu kama hicho. Na mimi usiku wakati nikiwa nimelala, nilikuwa nikiota Paulo akiniambia, Shabani, naomba nikuhamishie Dar, kule kwenye kampuni yetu kuna nafasi imepatikana. Naomba niwasiliane na wazazi wako nikuhamishie Dar. Nikamwambia basi sawa. Akaniambiaje? Basi sawa, ngoja mimi nishuke wapi? Nishuke Notre Dame. Kule chini kuna shule moja inaitwa Notre Dame. Akaniambia basi kwa heri. Aliponiambia basi kwa heri, ndio nikawa nikapata hiyo simu.
Aliwahi kukuambia kwamba ana ugomvi wowote na babake?
Hajawahi kuniambia na ugomvi wote. Hata mimi mwenyewe nilipata ajali, Paulo alinisaidia sana.
Ni muda gani tangu amekuja Arusha?
Paulo kufahamiana au muda aliokuja Arusha.
Yaani pale anapokaa.
Pale anapokaa hana kama mwezi mmoja hivi.
Kama mwezi.
Maana yake Paulo mwanzo alikuwa anakaa kwangu. Amekaa kwangu kwa muda kama mwezi mmoja na nusu. Alipokaa kama muda mwezi mmoja na nusu, mimi nikawa nimepata ajali. Nilipokuwa nimepata ajali, nikawa pale ndani sina uwezo wa kitu chochote. Paulo naye akawa yuko Dar. Ni kipindi kile shule zilikuwa zimefungwa. Paulo akaniambia, kaka, hapa mimi sina uwezo wa kitu chochote, ila naomba nikusaidie chochote kitu kikusaidie hapo ndani, kama ni dawa kama nini. Paulo aliweza kunitumia shilingi 30,000 kwenye simu yangu. Niweza kutoa na nikamshukuru sana Paulo. Na hata hivyo Paulo alivyorudi, alirudi kuniona maendeleo yangu, akamwambia maendeleo yangu sio mabaya. Na hata hivyo tarehe ngapi? Jana kesho kutwa Jumatano ilitakiwa niende nyumbani nikaone wazazi wangu. Paulo nitamkumbuka kwa mema yote aliyonifanyia na ambayo alikuwa anaendelea kuyafanya kwa watu wengine tofauti hata na mimi. Wito wangu kwa serikali, naomba sana swala hili walifuatilie kwa uchunguzi na kwa undani zaidi kuhusiana na huyu baba mwenye nyumba na silaha yake alikuwa anaitumia.
Kwa majina naitwa Frank Mmasi. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya vitabu ya Ape Network. Kampuni hii makao makuu yako Dar es Salaam, na kampuni yetu inadili na vitabu kuanzia primary mpaka sekondari. Niko hapa Arusha, tulikuja huku kwa ajili ya tukio hili la ndugu yetu Paul Gitau. Ni mfanyakazi mwenzetu ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu. Kwa kweli hili tukio limetusikitisha sana, kwa sababu mchana tulizungumza naye mpaka ananiaga kuwa anaenda kuangalia mpira wa Simba na Mtibwa pale Mianzini. Tuliongea vizuri. Tuliongea baada ya kumaliza mpira akasema mpira nimeshamaliza kuangalia mpira. Baada ya hapo ilivyofika majira ya saa 4 usiku, askari wa upelelezi alinipigia simu akasema, bwana, kwa simu ya Po. Kwa hiyo nilivyopokea simu nikapokea kaka Po vipi? Akasema mimi sio Po, ni afisa upelelezi. Ni afisa upelelezi, nakupa taarifa kuwa mwenzenu amepigwa risasi na baba mwenye nyumba. Ndo tuko hapa tunampeleka mochwari Mount Meru. Kwa kweli taarifa hii Ilinisikitisha sana kwa sababu nikiangalia ni mtu ambaye alikuwa mwema, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kubishana na mtu, alikuwa mfanyakazi bora sana katika kampuni yetu. Kwa kweli kifo hichi kimetusikitisha sana, na tunaomba serikali ichukue hatua zaidi, kwa sababu hata tulipofika pale kituo cha polisi USA, kwa jinsi afisa upelelezi ametueleza pale kuwa ni mtu ambaye ni mjeuri sana. Hata walipoenda kumkagua walikuta ana pisi kama 36 za maganda ya risasi. Kwa ni kwamba ni mtu ambaye huenda ni mhalifu sana. Na pia nishauri kuwa hata viongozi hawa wa serikali wawe makini, kwa sababu kama ni mtu ambaye anajulikana kuwa ni mjeuri, alikuwa anamtishia hata mke wake, anataka kumpiga na risasi, kwa nini wasingechukua hatua mpaka tukio hili la ndugu yetu Paul limetokea, mpaka ameondoa umauti wake? Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kweli ichukue hatua kali juu ya hili jambo.
Jina naitwa Clement Mayai. Paulo ni mdogo wangu. Naishi naye Dar es Salaam. Paulo yeye siku ya Jumamosi kwa hiyo nipigia simu mida saa 10. Akaniambia, "Brother, nampigia simu mke wangu naona hapokei. Hebu kajaribu kumwangalia kama yupo. Simu alipoiweka ni wapi?" Nikamwambia sawa. Nikatoka pale nikafika nikamrudishia maji, bwana yupo kanisani. Akasema basi sawa, jioni naomba uende pale nyumbani ukamwangalie dogo anaendeleaje, maana akawa hayuko sawa. Kweli ikafika jioni nikaenda kwenda kwake, nikamkuta kweli dogo hayuko vizuri. Kamtafuta kwenye simu, akaniambia subiri kidogo taongea, niko njiani. Nikamwambia sawa. Nimekaa na mmeshazoea mida ya saa 4 saa 5 tunapiga story ambayo mmeshatulia. Nimtafute mida hiyo, kila nikipiga simu ikapokelewe. Piga simu ikapokelewe. Muda kidogo mkake akaja kwangu. Baada ya kuja kwangu akasema, bwana, mimi nimepigiwa simu na mfanyakazi mwenzake wa Paulo. Akasema mmewasiliana na Paulo saa ngapi? Akasema mimi mwenyewe napiga simu hapokei. Sema na mimi mwenyewe napiga simu hakuweza kupokea. Siku ile ilikuwa ngumu sana kwetu. Nilichofanya mimi na mke wangu tukatoka tukaenda kukaa kwa Paulo. Na tumelala kule hadi asubuhi mida ya saa 2 ambaye ni jana. Mkuu wa upelelezi akanipigia simu. Wewe ndio kakaka Paulo? Akasema ndio. Bwana pole, ndugu yako Paulo kafariki. Yaani nilikuwa na mambo mengi sana ya kujiuliza. Nikamuuliza kakutwa na nini? Akasema ukija ndio utajua. Ila nilivyokuambia ndio kitu kilichotokea kwa poleni wana familia, ndugu yenu kafariki. Kwa jiandae uje. Kweli nikajiandaa pale, kachukua gari, nikafika huko mida saa 6 usiku. Nikaona sina pa kwenda, sina mwenyeji. Nikamwona nilale pale pale tu stendi, nimekaa na wale jamaa. Asubuhi saa 11 nikapata pikipiki pale, nikaja hospitali. Bahati nzuri ninachoshukuru ndugu yangu, hata kama kaenda, na mimi nikaishi na watu vizuri. Watu niliokutana nao na jinsi nilivyokuwa natembea, najiuliza huku ni mgeni, itakuwaje? Ila nazidi kusema Mungu azidi kuwabariki rafiki zake Paulo wote. Ila mimi sina mengi ya kusema. Paulo ni mtoto wa kwanza kwenye familia ambaye ni ya babangu mkubwa. Na Paulo ana mke na mtoto mmoja. Mtoto ana umri wa miaka 3, naishi nao Dar es Salaam, wa kiume.
Naamini serikali kwa sababu ina mkono mrefu itatusaidia kwa swala la Paulo. Maana Mungu ndiye atakayewaongoza serikali wafanye nini. Sisi hatuna cha kusema. Tumelipokea, tushapokea maumivu ya moyo, hatuna mengi ya kusema.
Umefanikiwa kuona mwili wa Paulo?
Mwili wa Paulo nimeuona, nimeshuhudia kwa sehemu zote zilizokuwa zinahitajika. Naumiza. Sababu kapigwa risasi mingilia hapa, ikaja ikatokea ubavu hapa. Tukauliza kwa nini ipigwe hapa ije itokee huku? Dokta akasema hivi, kwa sababu risasi ikiingia ikikutana na mfupa inatafuta sehemu nyingine ya kutokea, ikaja ikatokea upande wa pili.
Labda taratibu zikoje sasa?
Taratibu zilizokuwepo hapa tunamalizia tumalipo hapo, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kesho tutasafiri na mwili wa ndugu yetu. Jumatano tutamstiri Gairo, kijiji cha Kumbulu, ndiko alikozaliwa. Blaza, ni ngumu sana, ni ngumu, ni ngumu sana. Upokeaji wake ni mgumu ambao haufai.
Mama yake na baba wazazi mshawajulisha taarifa?
Wote nimewafikishia taarifa jana, ila ni hali ngumu iliyokuwepo kwenye familia.
Na mke wake amepokeaje hili?
Mke wake mara mwisho jana napewa taarifa yuko hospitali, wamemtundikia maji. Asubuhi hapo akanipa taarifa kwa yupo nyumbani, washamrudisha. Maana kwambia huko nyumbani hali ngumu. Bora mtu atangeumwa, umeuguza siku mbili tatu inaridhisha kuliko tukio kama hili.
Na ulipouliza kwa nini alipigwa risasi, walikuambia nini?
Kwetu tumeuliza lakini majibu hakuna. Nasema majibu hakuna kwa sababu tumeingia kwa askari wetu mpelelezi aliyetupigia simu, tumemuuliza tatizo ni nini. Majibu aliyopata kutoka kwa mwenyekiti wa pale na balozi, yule jamaa na tabia hiyo, akishalewa ni mtu wa kupiga, ya kuchomoa silaha na kupiga juu basi. Lakini mwenyekiti na balozi ni serikali, wanalijua hili jambo. Walikuwa nahisi walikuwa wanataka walizike hadi mtu akishaumia kama hivi ndio wapeleke sijui ngazi za juu au sijui ndio mioyo yao ifurahi. Brother, acha niishie hapo, nahisi naweza nikaharibu.